Bingwa, bingwa, bingwa.
Sasa nakwenda kwenye ile zoezi au mtihani ambao nimewapatia muda mchache uliopita, ambapo kimsingi nimesikitishwa sana na baadhi ya washiriki kuto kufahamu nyumba yao ya bingwa ilivyo, hususan mpangilio wa picha ulivyo. Bila kupoteza muda, nataja ambao wameingia top 10 kwenda kushindania kinyang'anyiro cha unahodha. Namba 1, Wong Li. Namba 2, Liz Montana. Namba 3, Rio. Namba 4, Sherry. Namba 5, Hans Popper. Namba 6, Amirado. Namba 7, Chatu. Namba 8, Smasher. Namba 9, Lola Mziwanda. Na namba 10, Tana. Tunakwenda kupambania unahodha. Usiogope kwamba ulishawahi kuwa nahodha, kwamba unaweza usipate. La hasha, ni wewe kutumia akili yako. Wiki ni kausha damu. Kuna baadhi ya washiriki wamenisikitisha sana, wameshindwa kabisa kupanga hata picha mbili, hata majina ya washiriki wawili. Mpaka nimeogopa. Majibu yapo mezani hapo. Baada ya kumaliza mambo yote, mtachukua kukagua, mtaona shughuli mlioifanya. Na uzuri wa Anko Bingwa, anapenda kuwapa vitu ambavyo mnaishi navyo, lakini muda mwingine anataka mtumie akili zaidi kuliko maneno. Top 10 yangu hiyo itakwenda kufanya mtihani wa mwisho, na atakayebutua au atakayefanya vizuri ndo nahodha wangu mpya. Tayari tunaye nahodha wa sasa ambaye ni Tana. Tunaye nahodha aliyopita Wong Li. Tunaye nahodha aliyepita tena Chatu. Tunaye nahodha aliyopita DJ Smasher. Wakati ni huu pia unaweza ukabahatika tena. Niwakumbushe pia, nahodha atakayepatikana ana mzigo mzito kwenye lile kutikavu. Lakini nahodha atakayepatikana kama yupo ndani ya kutikavu, moja kwa moja atakuwa ametoka. Kwa hiyo ana sifa nyingi nahodha. Nasra Note, mezani mnapokulia chakula kuna karatasi zangu nyeupe, plain paper, na Nasra kazichukue wakabidhi hao walioingia top 10. Nasra Note, umenielewa?
Samahani, naomba unielekeze vizuri.
Kuna plain paper juu ya meza ya chakula.
Okay.
Uzuri wa shangazi anaelewa zaidi Kiingereza. Wakabidhi moja moja, kila mmoja ya kwake.
Najua haitatimia.
Ime
Zimetimia.
Yes, zimetimia.
Peni nilimkabidhi nahodha 10. Kwa hiyo chukua peni 10, kila mmoja mpe peni yake. Sasa mnaweza kujua kwa nini nilitoa peni 10. Dakika ni 3 tu za kutumia. Tunazo sheria za mjengoni 50. Lakini mimi sitaki sheria 50. Nataka uniandikie, alafu itabidi nianze kuchunguza iko kiherehere chako. Kinaweza kikawa kina shida kidogo. Sheria ziko 50. Naomba uniandikie kwa kufata mtiririko kama ulivyoandikwa pale. Sheria ya kwanza mpaka ya 7. Utaelewa maana ya wiki hii. Wangli,
Anko bingwa.
wiki inaitwaje?
Ai, kausha damu anko.
Twende kazi, tukakae kwenye meza tusiigizane. Wote tunakaa tunatosha. Mnazo dakika 3. Ukikopi kwa mwenzako, wapeni viti wenzenu. Naomba nyie. Tunaanza sheria namba 1. Unatakiwa kufuata maagizo yote yatolewayo na Anko Bingwa. Kama ameandika amepatia hivyo, piga tiki. Namba 2, hauruhusiwi kumiliki simu, saa, hela, wallet na kitu chochote cha hatari kiwemo kisu, viwembe,
Mungu wangu.
labda viwe vimeletwa na Anko Bingwa. Namba 3, huruhusiwi kuwasiliana au kuongea na mtu yoyote ukiwa mjengoni, labda bingwa au mshiriki mwenzako. Namba 4, hauruhusiwi kupoteza kitu chochote unachopewa na Anko Bingwa, kuanzia t-shirt, vitambaa, branding materials zote, kwa sababu ni mali ya Anko Bingwa. Namba 5, ukiwa ndani ya mjengo, brand yoyote utakayoletewa iliyo chini ya bingwa unatakiwa kuivaa au kuifanyia kazi kwa kadri ya maelekezo. Namba 6, hamruhusiwi kupigana, kung'atana wala kutumia mabavu kwa mwenzako. Kinyume na hapo utapelekwa kufukuzwa mjengoni. Namba 7, ukifukuzwa mjengoni kwa namna yoyote hakuna malipo. Naomba matokeo. Amirado, ulisaisha nani amepata ngapi?
Anko, mimi na swali.
Amirado, umesaisha ya nani amepata ngapi?
Naam. Nimesaisha ya chatu, lakini kuna swali ambalo nauliza ili nisaishe hii ambayo nitakiwa kusaisha.
Sawa.
Sheria anatakiwa kuandika na maneno sawa yalivyoandikwa pale ama akiwa na theme ya kile kitu.
Ndio maana ya sheria, ukibadilisha maneno maanake umebadilisha maana.
Alisome ilivyoandikwa kwanza ajue.
Soma kwanza ilivyoandikwa kwanza.
Soma ilivyoandikwa.
Sasa kama alivyosoma yeye.
Soma nilivyoandika. Anko, mimi ningeomba asome nilichokiandika.
Ni wazee mna nini? Kijiji hakikosi wazee. Naomba majibu waliosaisha. Chatu, umesaisha nani, amepata ngapi? Tumalize zoezi haraka.
Aminado amekosa zote.
Pata 0. Tana, umesaisha nani?
Nimesaisha ya Lola kakosa zote.
Sheri.
Nimesaisha Tana amekosa zote.
Hanspopa.
Ongli amekosa zote.
Wongli.
Nimesaisha Smash akapata moja.
Smasha.
Nimesaisha ya Sheri kapata 3.
Lizi.
Nimesaisha ya Popa amekosa zote.
Mwingine alobakia?
Chatu amekosa zote.
Mwingine. Rudia tena.
Lizi amepata 3.
Lizi amepata 3. Kwa hiyo tuna 3 Sheri na Lizi. Mwingine? Mwingine?
Leo amepata 1.
Rio.
Lizi amepata 3.
Tumemaliza au kuna mtu ambaye hajataja max za mwenzake?
Samahani Anko Bingwa, tunaomba utusaishie tena hapo kwa mara ya mwisho. Ni tunapaswa kutia tiki kutokana na kilichoandikwa kwenye sheria au kama thimu ambacho amekiandika ndio hicho hicho, kwa sababu
Yaani nilikuwa sio ningesoma hapa ningesema Umekosea.
yes.
Wewe ungesoma ulichokiandika hapa. Mfano, mimi Aminado ameandika sheria namba 6. Si ruhusa kupigana au kung'atana ndani ya mjengo wa bingwa.
Haya, sasa kwa mfano na mimi hiyo kwenye namba 6 kuna mtu kaandika kupigana ni vitendo vya uvunjifu wa amani kwa mwenzi.
Utaruhusiwa kupigana kwa wenzako, kupigana maana yake ndio ufanye kupigana mjengoni.
Subiri hiyo basi. Kupigana ni vitendo vya uvunjifu wa amani kwa mwenzako na utapoteza sifa za kuwa mshiriki.
Ndio hapo mbele
Lakini sheria inataka iandikwe kama ilivyoandikwa.
ilivyo.
Lakini kwa sababu bado Anko Bingwa anawaheshimu na kutaka kuendelea kuwapa nafasi ya kujifunza, leo hii mimi nitachukua zile concept au zile maana ambazo mlikuwa mnamaanisha kwenye hizo sheria, ingawa zinatakiwa zifanane na ile sheria. Tumeelewana?
Ndio.
Sasa tunakwenda kuanza mmoja baada ya mwingine, ataje au aniambie kwa maana hiyo kilichoandikwa kuna walau watu wamepata vizuri kwa jinsi nilivyozitaja sheria zote 7.
Ungerudia mara ya mwisho.
Hapo acha tu aende fainali.
Somea.
Smasha, nimekusikia unataka mara ya mwisho.
Ndio.
Haya, na mimi nakupa mara ya mwisho. Namba 1, unatakiwa kufuata maagizo yote yaliyotolewa na Anko Bingwa. Je, hilo kuna mtu ameandika au ameandika inayomaanisha na maana hiyo?
Unatakiwa kufuata taratibu na sheria zote,
Hii inasema maagizo
Anko, mimi hapa naona
sio sheria.
yanatolewa na Anko Bingwa.
Kuna mtu kaandika maelekezo yote yanayotolewa na bingwa.
Sawa.
mimi kaandika kila mshiriki anatakiwa kufuata sheria na taratibu zote katika mjengo wa bingwa.
Sasa hii inataka kutoka kwa bingwa, maelekezo kutoka kwa bingwa. Namba 2, hauruhusiwi kumiliki simu, saa, hela, wallet na kitu chochote cha hatari ikiwemo kisu, viwembe, labda iwe umeletewa na Anko Bingwa. Kuna mtu ameandika chochote ambacho kina maana, kinakaribia maana hiyo?
Hapana.
Hakuna. Namba 3, hauruhusiwi kuwasiliana au kuongea na mtu yoyote ukiwa mjengoni, labda bingwa au washiriki wenzako. Kuna mtu yoyote ameandika walau inafanana maana na hiyo?
Tana ameandika hautaruhusiwa kuongea na mtu yoyote endapo mtakuwa nje ya mjengo.
Mwingine uongo hiyo. Mwingine ndio.
Anko akichanganya labda namba 2 akaweka namba 3.
Ah, sio mtiririko.
Hapana, sio mtiririko huo. Wewe endelea kuchanganya vingine, sio sheria za Anko Bingwa. Chatu Mandota, vingine changanya.
Anko Sawa, nachanganya.
Namba 4, hauruhusiwi kupoteza kitu chochote unachopewa na Anko Bingwa, kuanzia t-shirt, vitambaa na vitu vingine vyote vya branding, kwa sababu ni mali ya Anko Bingwa. Kuna mtu ameandika hivyo au walau ina maana hiyo? Hakuna. Namba 5, ukiwa ndani ya mjengo, brand yoyote utakayoletewa iliyo chini ya Bingwa unatakiwa kuivaa au kuifanyia kazi kadri maelekezo yanavyotoka. Kuna mtu yoyote ameelekea huko? Hakuna. Namba 6, hamruhusiwi kupigana, kung'atana wala kutumia mabavu kwa mwenzako. Kinyume na hapo kuna kupelekea kufukuzwa mjengoni. Kuna mtu ameelekea kidogo? Na Mwongli, nani
Huyu Smash.
ameandika?
Haitaruhusiwa kutumia mabavu kwa wenzako wala kupigana, kung'atana, itakufanya kutolewa mjengoni.
Sawa. Namba 7 ya mwisho, ukifukuzwa mjengoni hakuna malipo yoyote. Kuna mtu ameandika kinachoelekea huko? Kwa hiyo bado max zimebaki zile zile au zimepungua? Rio
Zimepungua, zimekuwa 2 kwa Lizi.
Liz 2. Mwingine alikuwa Sheri anaongoza na 3 naye pia.
Moja.
Naye zimepungua kabisa au zimeondoka?
Jibu kwanza huko.
Sijakusikia Anko Bingwa.
Sheri amepata ngapi baada ya marekebisho?
Amepata 3. Ana 3.
Sawa. Kwa hiyo 3 kwa 2. Mwingine?
Ya Milado na 1.
Hakuna mtu ambaye amefika walau 2 mpaka 3.
Hauna dada, nimepata moja. Smash, shika sahihi.
Sawa. Tumalize zoezi. Kwa aliongoza ni Sheri. Rio ana ngapi? Kwa hiyo tuna 3 wawili na 2 mmoja. Washiriki nyie mnasemaje? Washiriki mliobakia. Tuna Rio amepata 3, Sheri amepata 3, Liz Montana amepata 2.
Sasa Lizi inakuja imepungua tena baada ya masahihisho.
Rio.
Labda ni unisahihishe Anko Bingwa. Sheria namba 1 ameandika kila mshiriki anapaswa kufuata sheria. Hajaandika taratibu au karibia kwenye neno taratibu.
Anatakiwa andike angalau afuate mwongozo au maelekezo ya bingwa.
Isome yote. Ni ndefu kinoma hiyo, isome yote.
Ameandika kila mshiriki anapaswa kufuata sheria zote zilizopo mjengoni zitakazotolewa na bingwa.
Ana concept. Sawa.
Amekosa hapa.
Sheria. Yeye kaandika sheria.
Twende mwingine ana hoja gani? Liz ulinyoosha.
Mimi hoja yangu ilikuwa inasema kwamba kutokana na wawili wamepatikana wana 3 kwa 3, tungepiga kura kwa hao wawili.
Sawa, pigeni kura. Endesheni, endesha zoezi Liz. Tumalize utata. Tunaomba Rio na Sheri msimame mbele.
Shika. Yeah.
Liz, hapana, nimefuta kauli yangu. Nahodha bado yupo Tana, ndo atasimamia zoezi.
Sawa.
Nahodha wa sasa kusanya karatasi zako zote. Alafu Rio na Sheri wasimame mbele.
Mwingine
mwenye peni ya bingwa.
Hii hapa.
Tolewa na bingwa. Ni maelezo, sio sheria.
Mama yangu kabisa mtoto jika kweli.
Kaza toto zimbukuku.
Achoki au enze ubwabwa. Nikiwa rais nitakula ubwabwa.
Tana, nakusikiliza wewe, tesha zoezi.
Vikaratasi vidole.
Karatasi vidogo. Kwa kuwa hatuna karatasi hapa, inabidi tutengeneze karatasi kutoka kwenye karatasi hizi. Anko Bingwa.
Nenda mfumo wa kunyosha mkono tumalize.
Aya. Hamna swala la sera, Anko Bingwa.
Mna sera hapo. Wageuke, geukeni huko.
Nyuma.
Natonea hivi.
Wageuke wawape migongo.
Mwingine nyoosha huyu.
Okay. Kwa wale ambao wanapenda kupendekeza Rio ndo awe nahodha wetu wa mjengo wiki hii, wanyooshe mikono. Wale ambao wanataka kupendekeza Rio ndo awe nahodha wetu wa mjengo wiki hii.
Natakiwa tupigane kura.
Wale ambao wanataka kupendekeza Sherry ndo awe nahodha wetu wa mjengo wa wiki hii.
Lizi.
Nyosheni vidole niwaone.
Nyosha kidole.
Siwaoni.
Nyosha hivyo sasa.
Na mimi. Kwa kuwa sisi tuko 19.
Sisi tupo 17.
Sisi tuko 17.
Si hawa wanatoka.
Anko Bingwa. Sawa, geukeni tu. Anko Bingwa, zoezi la kura limeisha, limefanikishwa. Kama utaniruhusu nimtangaze mtu aliyopata kura nyingi
Tangaza na maksi zake.
Na maksi.
Na maksi zake. Rio amepata kura 3. Sherry amepata kura 14.
Oe. Kama nasemaje?
Yes, tunaendelea. Kile kidole alichonyosha Chatu Mandota kilisimama kweli kweli. Chatu, kidole nacho kina nafsi na pia nina mashaka nacho.
Anko. Hamna anko.
Tana, nahodha unayemaliza muda wako, chukua nafasi hii kumkabidhi nahodha mpya. Rio, unaweza kuketi, tumwache Sherry sasa. Ushauri wangu kwa Sherry.
Kwa kitaka kutoka hivi. Ushauri wangu kwa Sherry, hongera kwa kuwa nahodha mpya wa mjengo wiki hii. Kama ikiwezekana, ombi langu ni wewe kusimamia katika usawa, kuwapenda washiriki wote kama unavyojipenda mwenyewe, kuwasikiliza na kutogawa matabaka, huyu nani huyu nani, mtu na usawa. Karibu sana BIG.
Kutoka kwenye kutikapa hadi kwenye unahodha. Maisha ni yako.
Asanteni sana kwa kunipigia kura nyingi, sio tu kura, kura nyingi. Naahidi kutakuwa kuna usawa kwa kila mmoja wetu. Naahidi kuwasikiliza, kusikiliza changamoto zenu, matatizo, kama kuna shida, msiogope kunifuata na kuniambia. Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu, nitamshirikisha na anko, tutajitahidi kusolve changamoto za hapa na pale.
Mambo ndo kama hivyo, ingawa sikuwa nimetoa nafasi kwa SHERRY kuzungumza, kaamua kuniwahi. Siku zote na kiherehere SHERRY, takipatia dawa.
Kieleweke.
Sasa kama mnavyojua, wiki hii ni wiki ya kausha damu. Nahodha mpya ulioteuliwa, shughuli unayo, kwa sababu jambo letu liko pale pale. Unamwokoa mtu kutoka kutikavu, unamleta mtu mmoja kwenye kutikavu. Lakini kabla ya kufanya hivyo, wiki hii ukiwa kama nahodha, anza na ambaye unamleta kutikavu. Nahodha mpya au nikuweke wewe, maki muda wangu umeisha tena.
Hapana, hapana.
Taja jina.
Namweka Bestina Kutikavu.
Asante. Unayemtoa kutikavu, unayemuokoa.
Namwokoa Diana.
Asante sana SHERRY, narudi kuketi. Naomba kutikavu jipya tusimame mbele wote. Bestina ameenda kuchukua nafasi ya Diana. Kutikavu la wiki hii: Rio, Kenny, Lady Nana, Bestina na DJ Smasher. Baada ya kumaliza taratibu zangu hapa, mtabaki kwa ajili ya kuomba kura kwa Watanzania. Hii ni wiki ya kausha damu. Watatu tutakwenda kuwaacha. Washiriki watatu kati ya waliokuwepo kutikavu wataaga mashindano rasmi, na hilo tulizingatie. Nadhani tumeelewana.
Yeah.
Tunaweza kurudi kuketi. Sophie, kaangalia vitu vyako jikoni, inaweza ikawa vimefika hatua ngumu. Vitu vyako jikoni, ingawa Anko Bingwa alikuwa anategemea Sophie aseme lolote, lakini ndio imeshindikana. Tana tena
Ndio, Anko Bingwa, ile keki yako iko kwenye friji. Alafu wasi ni wengi. Kwa hiyo kama inawezekana mtume Ninja aje achukue.
Ninja namtuma, ingawa Ninja naye simwamini, ana kiu na njaa,
Bora Ninja kuliko humu ndani.
ila Ninja anakuja dakika 0. Lakini mlangoni hapo Amirado unaweza ukafungua, kuna mzigo nimewaletea. Amirado, fungua mlango.
Niingie nao Anko Bingwa.
Ingia nao, chukua tu. Anspopa na Amirado wameweka vitu bwana. Unasema mashallah, yaliyomo yamo,
Yaliyomo yapo.
au hapa kuchi pana kucha. Hizo ni zawadi kutoka Robi One Farmers. Kwa hiyo naomba Amirado atamkabidhi nahodha, ingawa adhabu iko pale pale. Na kukumbusha nahodha, naomba usimame ukabidhiwe, hizo ni dawa. Hawezi kulibeba, we mkabidhi tu, ache hapo hapo. Mkabidhi, mshike mkono, mwambie mzigo wako ni huo.
Sema unataka kumwambia hongera peke yako. Mwambie sasa. Nimekupa ruksa, mwambie ile hongera unataka umpe.
Hongera sana nahodha. Endelea kufanya vitu vizuri mjengoni. Kwa Godfather hadi wewe kama nahodha.
Na Mirado nikwambie tu, nahodha yeye pia atahusika katika kupeleleza aliyekuandikia barua.
Naam anko. Sawa, hamna shida.
Na Anko Bingwa naomba nimkabidhi nahodha barua hii.
Kazi kwako nahodha. Naomba niwaambie amani